Na Wabende wa Kongo. Kuna Wabembe wa Tanzania na Wabembe wa Zambia. Wanyamwanga wa Tanzania na Wanyamwanga wa Zambia. Tuna Wayao wa Tanzania na Wayao wa Malawi. Tuna Wangonde wa Tanzania na Wangonde wa Malawi. Tuna Wakua wa Tanzania na Makua wa Msumbiji.
Waziri Palamagamba Kabudi hivi karibuni amesikika akisema suala la Waafrika kupigana ni suala la kukosa historia tu, kwa sababu makabila mengi ya nchi zetu ni yale yale. Zaidi kinachoheshimika ni mipaka ya nchi ama mipaka ya wakoloni. Ametolea mfano nchi ya Kenya kwamba wapo Wamasai wa Kenya, lakini wapo pia Wamasai wa Tanzania. Wapo makabila mengi ambayo yako Kenya na Tanzania pia yapo. Yako makabila ambayo yako Uganda na Tanzania yapo. Yako makabila ambayo yapo Rwanda na Tanzania pia yapo. Yako makabila ambayo yako Kongo pia Tanzania yapo. Hivyo anasema kwamba mambo yanayoendelea katika nchi zingine hususan Kongo ni swala la kukosa tu historia katika bara letu la Afrika. Naomba tumsikilize alichokisema hivi karibuni Profesa Palamagamba Kabudi kuhusiana na jambo hili.
Sisi tunazungukwa na nchi 8. Na katika nchi 8 zote hizo makabila yanavuka mpaka. Na wengi hawafahamu nchi ambayo tunachangia makabila mengi kuliko nchi nyingine yote ni Kenya. Ila kwa sababu hatuzungumzii ukabila, kuna Wadigo wa Kenya, Wadigo wa Tanzania. Kuna Wakamba wa Kenya, Wakamba wa Tanzania. Kuna Wataita wa Kenya, Wataita wa Tanzania. Kuna Masai wa Kenya, Wamasai wa Tanzania. Kuna Wakuria wa Kenya, Wakuria wa Tanzania. Kuna Wamaragori wa Kenya, Wamaragori wa Tanzania. Kuna Waluo wa Kenya, Waluo wa Tanzania. Kuna Wasuba wa Kenya, Wasuba wa Tanzania. Twende mpaka wote na Uganda. Wengi hamuelewi. Balozi Mulamula yuko hapa, ndugu yangu Masilingi yuko hapa. Kuna Wabaganda wa Tanzania, Misenyi. Wale ni Wabaganda. Na hata mmoja wa watakatifu wale mashahidi wa Uganda, Jean Misenyi, alitoka Minziro. Na majina yao ni hayo hayo, Kato, Kironde. Unajua kwa sababu hatuzungumzii ukabila tunasahau. Watu wa Minziro na watu wa Masaka ni wale wale. Kabila la Wanyambo Karagwe na Wanyankole Ankole ni kwa sababu ya mpaka. Lakini mwami mtawala wa Wanyankole yote na Karagwe alikuwa Rumanyika Karagwe. Mseveni akiwa Karagwe yuko nyumbani kwao. Mseveni akiwa Muleba kwa Masilingi yuko kwao. Koo ni zile zile. Mpaka wetu na Rwanda na Burundi. Tuanze Rwanda. Watusi na Wahutu ni wale wale. Ngara, Kasulu, Kibondo, wale Waha ndani yao kuna Watusi na Wahutu. Nini kilivunja Uhutu na Utusi Tanzania? Uhima na Uwiru Tanzania? Ni sheria ya Nyarubanja ya mwaka 65. Mwalimu kwanza kufuta uchifu mwaka 63. Pili, sheria ya Nyarubanja. Ndio maana identity ya nani ni Muhima, nani ni Muiru, Karagwe na Bukoba leo haipo, ilikuwepo. Identity ya leo nani ni Mtusi na Mhutu, Ngara, Biharamulo, Kibondo, Kasulu, Kigoma haipo kwa sababu ya social engineering. Otherwise hayo yapo. Mpaka wetu na Kongo kuna Wamanyema wa Tanzania na Wamanyema wa Kongo, kama ambavyo kuna wilaya ya Tanganyika Katavi na kuna Tanganyika Province DRC. Kuna Wabende wa Tanzania na Wabende wa Kongo. Kuna Wabembe wa Tanzania na Wabembe wa Zambia. Wanyamwanga wa Tanzania na Wanyamwanga wa Zambia. Tuna Wayao wa Tanzania na Wayao wa Malawi. Tuna Wangonde wa Tanzania na Wangonde wa Malawi. Tuna Wakua wa Tanzania na Makua wa Msumbiji. Tuna Wamakonde wa Tanzania na Wamakonde wa Msumbiji. Rais wa Msumbiji Nyusi, mama yake anatoka Nachingwea na amesoma Tanzania mpaka form 4 Nachingwea, kwa wajomba zake wa Makonde wenzake. Katika hali kama hiyo, swala la uraia linachukua muktadha mwingine ambao unahitaji mjadala na kulielewa. Kwa hiyo wakati Wa mjadala wa katiba, mimi nilikuwa mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba. Swala la uraia lilikuwa gumu kuliko la muungano, kwa sababu ni wazi kabisa uraia ni msingi wa utambulisho, identity. Tanzania haijafikisha miaka 100 ndio tunajenga identity. Identity inayompa kila anayejiita Mtanzania hadhi hiyo ya Utanzania, lakini pia anakuwa na wajibu wa kulinda nchi yake na yeye kulindwa haki zake zile tunaziita inherent and inalienable rights kama zinavyotambuliwa ndani ya katiba hizi mbili, lakini pia katika mikataba ya kimataifa.